Kile Mungu anataka uwe. Otherwise wokovu utakuwa ni mgumu sana.
Yangu yafike kwako, moyo uliopondeka usasahau, nifanye kama wewe unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, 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 e Bwana, e Bwana, e Bwana.
Thank you, Jesus. You are worthy to be worshipped. You are worthy to be praised. You are worthy to be magnified in this place, Lord. We give you glory because you are worthy to be worshipped in this place. Repasika yanda ramasa yanda ramasa. Reposika taramasaka terebosa. Thank you, Jesus. Ukija ibadani, mwabudu Bwana katika roho. Make sure when you come to the service, come with your spirit. Kumwabudu Bwana kwetu sio hisia, ni maisha. When you're coming to the service, make sure that your spirit worshiping from your spirit. Anasema saa ipo na saa inakuja ambao niabudu ataniabudu katika roho na kweli. Mungu anawatafuta waabudu halisi. Mungu anatafuta watu waliopondeka. Mungu anatafuta watu waliovunjika. Mungu anatafuta watu walionyenyekea, watu ambao mioyo yao inamwabudu katika roho na kweli. When it comes to Sunday like this, God is not looking for our face. He's not looking for our money. He's not looking for our certificate. He's looking for the spirit that is in hunger. Repasakataramasakayana. I want to see somebody blast in tongues right now. You can pray in tongues. Ketaramasika. Just pray in tongues. Pray in tongues. Worship the Lord in another spirit. Reposika taramasaka yanda. Rekasaka yanda. Reposekete. Rimasika yanda. Rekosaka. Let my voice come to your presence. Let my voice. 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 Sijasikia Wakenya mkiomba. Sijasikia sauti za watu wanahitaji uamsho. Sijasikia sauti za watu wenye neema ya Bwana. Repasikata mandaramasika rekoseke yene indaramasakata reposikayana rekasakata. Wacha ardhi isikie sauti ya watakatifu. Wacha maji yasikie sauti ya watakatifu. Wacha anga lisikie ya kwamba kuna watakatifu wa Bwana walioitwa kwa jina la Bwana, waliooshwa dhambi zao, waliotakaswa, waliofunguliwa. Remasayana rekosikata mandaramamama resekete endarama indaramasika rekosikata rekasaka. Wacha mbingu zisikie sauti ya mwanamke mmoja aliyeingia ibadani leo. Wacha mbingu zisikie sauti ya mwanaume mmoja, ya mwanaume mmoja. Repasika, wacha manukato yaende, wacha manukato yaende. Kenya funguka, anga la Kenya funguka, ardhi ya Kenya funguka. Ramasaya reposekete endaramamama endaramamama. Tanzania, Africa, we are raising our voice in this place. Omba, omba, omba. A shouted mouth is a shouted destiny. Nimekataa kunyamaza mbele za Bwana. Nimekataa kunyamaza mbele za Bwana. Nimekataa kunyamaza mbele za Baba. Reko sikata remasa ya baba.
Your people, whosoever has come in this place, Jesus, I just want you to speak to each and every one for your presence and for your glory. In the mighty name of Jesus, we pray and believe. Amen. Hallelujah. Continues in this place, we glorify God. We thank God because of being in this place. We didn't expect to come and we didn't plan to be here, but I know. Wangapi hawaelewi Kiingereza? You don't understand English. Mmoja, huyo mmoja inabidi atafsiriwe tu, Bishop. No, mimi siwezi kuja Kenya nikahubiri Kiswahili. You are taking me to Tanzania back again. To come to Kenya to preach Swahili, guys. This is an international. Na mix, don't worry. Ila mtu akikaa naye akamfafanulia sio mbaya. Na sihitaji mtafsiri hapa madhabahu. Nyie Wakenya si Mungu amewapa neema ya kuongea Kiingereza. So when you are coming here we are practicing ourselves. Hallelujah. Hallelujah. God is good. And all the time. Can you raise up your hands again and say, God is good? And all the time. Can I see your hand? Hallelujah. I'm very happy to be here today. And I'm very glad to come to this altar again. Thank you very much, Bishop Ndegwa and Mama. You have blessed and everybody is in this place. I know everybody knows me, most of you. I think majority. But my name is Prophetess Lightness. I'm from Tanzania. And this time I didn't come myself. I came with some of my friends. Can you come here in front and introduce yourself, please? Just make a big joy for them. Yeah. Yeah, we came for Rhema, and we have really enjoyed to stay in Kenya for 1 week.
Praise the Lord. There is this thing. I say, the Lord be with you. You answer, God bless you. Right?
Amen.
The Lord be with you.
God bless you.
God bless you.
The Lord be with you.
I need an active church, please.
Yes.
Active church. The Lord bless you. The Lord be with you.
God bless you.
It's of great honor to be in front of you. I take this opportunity to thank God for everything, for making me being here. Thank you, Bishop Ndegwa, for this opportunity. Thank you, Prophetess Light, for inviting us here. Thank you, everybody who attended the church. My name is Dennis Malia. I am from Dar es Salaam, Tanzania. I'm so blessed and pleased to be here. There is a great presence of God in this place, and I thank God that I'm so blessed in this place.
Amen. Amen.
Praise God, people of God. Praise the Lord. Praise God.
Amen.
I really appreciate Bishop and Mama. I appreciate Mercy for hosting us all this time. We came in Nairobi on Monday, and we came to attend Rhema Feast. And I really, really thank my prophetess, Lightness, for bringing me to this revival in Kenya.
Amen.
I really appreciate you, woman of God. My name is Dr. Mercy. I'm from Kilimanjaro, Tanzania. I'm a business woman, and I've been blessed this whole week being here, seeing what the Lord is doing in Kenya and being part of what is happening in Kenya.
Amen.
I'm out of words. I'm so blessed. I'm filled up. I have taken to another level. I'm not going home the same person.
Oh, yes.
I really, really thank God for what is going on here. I have one word for you, people of Kenya. Well, I just want to tell you something, people of God. There is something big God is doing here in Kenya. Make sure you are part of it. Make sure you are part of it. There is huge revival going on in Kenya that we do not have this in Tanzania. Be part of it. I have one word for you from 1 John chapter 4 and verse 17. I will read it in Swahili.
Neno linasema kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Please, naomba urudie tu na mimi. Kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Kama yeye alivyo, kama yeye alivyo, ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Naomba turudie tu ya mwisho, ila usiseme sisi sasa, personalize it. Just speak to yourself. Kama yeye alivyo ndivyo nilivyo na mimi ulimwenguni humu.
Kama yeye alivyo, ndivyo nilivyo na mimi ulimwenguni humu.
The Lord is in heaven. And what he was doing, he has allowed us to do.
Oh yes.
He has given us his Holy Spirit. So, my dear brother and sister, when you are at work, tell somebody about this Jesus. Tell somebody about this grace. Be partaker of what Jesus was doing when he was on earth.
Oh yes.
Because you are just like him right now.
Amen.
You want to be successful in life. Share Jesus you have, and Jesus will bless you.
Amen. Amen.
Karibu sana Tanzania.
Amen. Haleluya. Niangalie basi kwa uso jamani wa Kenya, mpo? Safi sana. Sasa God gave me something to speak. But when I was praying to God so much about this, God gave me this message to give you, church. Though it is also my message, which will help you also, but I know maybe God wanted something. She has said about as Christ is, also we are like Christ. Let me tell you, my dear friends, if you are a Christian and you are not experiencing that glory of Christ in your life, you will never enjoy Christianity. You can be a Christian but crying. You can be a Christian but poor. You can be a Christian but sick. You can be a Christian but you cannot even come out of your sin. Why? We are not like Christ. Hallelujah. Are we together, guys? Sema basi Yesu yenye nguvu jamani. Tuko pamoja eh? Kwa sababu the book of Zaburi 116 mstari wa 15 nadhani anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Hey, wewe hujaumbwa uende mbinguni. Mwambie mwenzako hujaumbwa uende mbinguni wewe. Mguse, mtetemeshe. Mwambie you are not created for heaven. Mbingu aliumbiwa malaika. Mama alisoma hapa asubuhi Mwanzo 1 mstari wa 26 akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, waende duniani, dunia tuliyoiumba, watawale samaki. Jamani, mpo? Upo? Mimi sikuumbiwa kukaa mbinguni, niliumbiwa kutawala samaki na ndege. Akasema tumfanye mtu kwa sura yetu, on our own image. Come on, look at me like this. I am the image of God. Wewe jiangalie tu, look down yeye, hata wameniambia sio mzuri, sina hips, sina shape. My dear, tell your friend, I am the image and the likeness of God. Because God is not this gender. God is spirit. Roho yangu ni Mungu. Achana na huu mwili unaoza na kuharibika kwa hujui unapoenda. But my spirit is God. Kwa hiyo Mungu akatuumba kwa sura na kwa mfano ili tutawale na kumiliki na kuendeleza dunia aliyoianzisha yeye. Hii kufa ilikuja tu baada ya dhambi, lakini hatukuumbwa tufe. Haleluya! Na ndio maana sisi tuliokoka hatufi, tunalala. Roho zetu sisi hazifi. Wewe kama unakufa ni wewe. My dear, wakati wangu ukifika ninahama from this angle to that another angle. Sisi tuna shift, we are not dying. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo sasa Mungu akatupa kwa namna hiyo. Na ndio maana akasema utukufu ule ulionipa na wao nimewapa. Hallelujah. So what I'm going to speak now, for you to be confirmed au kuwa kile ambacho sasa Mungu anataka uwe. Soma Wagalatia, Galatians chapter 5 verse 16. Then what I'm going to speak, the heading inasema kill yourself. Sema kill yourself. Touch your neighbor. Tetemeshe, mwambie neighbor. Jiue. Jimalize wewe. Guse, mtetemeshe, mwambie kill yourself. Suicide yourself. Kwa sababu unajua nitakuelezea vizuri. Siwaambii mkajitundike sasa na manani hapo. Ah, shimo. Kwa sababu kinachosababisha tusiwe kama Kristo, we are not killing ourselves. Hey, hey. Hallelujah. Wakenya mnapenda sana Mungu lakini wengi hamjafa.
Unajua salvation ya Tanzania, Bishop, unajua na hiyo. Angalau kuna kile kahofu, yaani kuna jinsi. Ila ukija huku Kenya, everyone is silly. Karabasaka yanda. Ukienda kwenye character, unakuta kuna wezi, kuna majangili, kuna majambazi, kuna mashoga, and they take it simple. No, please. Salvation is about dying and being like Christ. Kama hujafa utateseka sana. Kijana upo? Kama hujafa utaona wokovu ni mzito. Alafu bad enough when Christ come hutaenda mbinguni. Umenielewa eh? Galatians 5 chapter 16 anasema hivi. What I say is this. Let the Spirit direct your life and you will not satisfy the desire of the human nature. Sema human nature. Ongea basi, sema human nature. As hii human nature ni mwili wako. Ni ile nature ambayo Adamu na Eva waliumbwa nayo pale kwa bustani. Yale mavumbi. You will never satisfy. Sema I will never satisfy the desire of my human nature. Sema you nature. Gusa hivi mwili wako, gusa. Tunahubiri wote hapa. Sema you human nature.
You human.
I will never ever satisfy you.
I'll never
And I don't want to satisfy you because I'm not you. I am a spirit. Upo? Mi toka nimejua hizi vitu Bwana na flow, yani nasikia raha. Yani I'm not the one who is living but Christ
who lives in you.
Sio lazima mnielewe wote, wale wachache ambao Mungu anataka wanielewe ili waende next level ndio naongea nao. Hallelujah.
Amen.
Anasema for what our human nature want is opposed. Hey, hallelujah. To what the spirit want. I said you are two in one. I say two in one. You are a spirit and you have the flesh.
Yes.
You understand what I'm talking about? So your spirit belongs to God. Your flesh belongs to the world. But Jesus came so that he can make you to kill your spirit and your spirit to live. That's why when Jesus was tempted by devil, John 4:4, he said, ni John or Matthew 4:4, he said, a human cannot live by bread alone, but by every word that is coming from the mouth of God.
Yes.
Kwamba mimi siishi tu kwa mkate, siishi tu kwa vyeti vyangu, siishi tu kwa sababu ya ndoa, siishi tu kwa sababu ya kazi, lakini mimi naishi kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu, because I'm not only this body, I am a spirit.
Amen.
Fanya hivi basi. My dear, wachawi wanaelewa hii message kuliko watu wa kawaida.
Very true.
Maana wameamua kuishi kwenye spirit ya shetani. Ndio maana wanadisappear na kuappear. Sasa sisi tuko kwa Mungu, tunakataa kuishi kwenye spirit.
Very bad.
Hey, sema I am spirit. I carry power. I carry fire.
I carry fire.
Hallelujah.
Amen.
For what our human nature wants is opposite to what our spirit wants. Every day, my dear. Mwili wako hawezi kuambia uje kuomba hapa. Hawezi kuambia ufunge. Hawezi kuambia utoe sadaka. Hawezi kuambia ufanye, yani mwili wako utakwambia la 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 la. Zima hiyo alarm, zima. Toa na betri kabisa, tupa mbali, tupa mbali na simu. Mwili wako utakwambia njaa, njaa. Open just once. Open. Kunywa toto maziwa, maziwa soft soft. Sio unajua una ulcers. Unaweza kusikia vidalili vya ulcers. Kunywa maziwa soft, soft. Ukianza kuomba hivi, kwani si uombe tu kwa nyumba, kwani lazima uende church? Kuna jua kali. Sema mwili. Sema body. Tupo rafiki zangu. Tupo vizuri kabisa. Sasa anasema hivi, for what our human nature want is opposite to what our spirit want. Those are enemies. Those two, my dear, unaishi na adui. Mguse mwenzako, mbona unajua unaishi na adui yako? Mimi naambia watu adui mkubwa ni wewe. Acha kusema eti kuna yule mama mchawi kijijini kwetu. Wewe ndio adui wa kwanza. Hey, unaishi na adui. Hey, sasa ile kwamba wewe adui, keep quiet. Ndio maana sema teka nyara kila fikra zipate kumtii nani? Hivi unanielewa? Sasa hii ndio your salvation sasa, achana hizo zingine, hii ndio wokovu. Huu ndio wokovu. Wakaka wanaangalia kwa hasira. Niangalieni wakaka wa Kenya. Huu ndio wokovu.
Haleluya. Tunaelewana eh? Anasema for what our nani spirit want is opposed is nani, those two are enemies, and this means you cannot do what you want to do. Ndio maana hata ukija kanisani kwa watu piga makofi kule. Kwa lazima niseme amina. Kwa lazima ni kumbe mwili wako unahusika sana na kupokea kinachokisema. Umeelewa? Ndio maana maandalio ya mwili wa mwanadamu sio ya roho. Mwanadamu ni flesh. Preparation of your heart is your body. Kama mwili wako ukikataa kuelewa unachokiongea hutakielewa. Unaweza kuambia hivi, hebu kapokea ile simu. Hivi kweli mvua inyeshe zile nguo? Kwani chakula saa hizi watakula saa ngapi? Maendeleo ya mwili ya nini? Ni ya nani? Ni ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma tena kitabu cha Wagalatia 4:24, Galatians 4:24 anasema hivi, those who belongs to Christ Jesus. How many people belongs to Christ Jesus here? They belong to Christ. How many? Can you raise your hand? Inawezekana kuna watu wako belong kwa kitu kingine. Sasa sikiliza nikwambie wewe ambao who belongs to Christ. Niangalie usoni. Those who belongs to Christ Jesus. Sikiliza. They have put to death their human nature. Wakenya, are we together? Yes. Look at me. Say those who belongs to Christ Jesus, they have put to death their human nature. Niangalieni vizuri. Mungu atembei na watu ambao hawajaua asili zao. Nitakwambia mpaka kesho. Mungu afanye kazi na watu ambao hawajafa. Na ndio maana Yesu aliacha enzi akashuka duniani ili mwili wetu ufe, yeye aishi kwa niaba yetu. Na hiyo ndio salvation. Salvation sio dini. Mimi nasali priesthood, nasali kwa priesthood. Unaweza ukawa priest of Christ Chapel Ministry International. Siku nafika mbinguni usikute kiti changu. It's not about priesthood. Hata mbinguni priesthood hakuna. Mbinguni kuna watakatifu waliooshwa kwa damu, wakatakaswa na wakafa, Kristo akaishi. Hakuna priesthood mbinguni. Hata huyo mchungaji wenu priest mwenyewe naye atakuwa pale anatoa hesabu ya kazi Mungu aliyompa. Na anatoa hesabu ya roho alizopewa na kazi aliyoisimamia, na wewe utakuwa pembeni yako unatoa ya kwako, hazifanani. Sema I belong to God.
I belong to God.
Anasema sasa those who belongs to Christ, they have put to death. Hallelujah. They have put to what? They have put to death their human nature with its passion and appetite. Ukiona mtu anang'ang'ana kwenye wokovu, hata unanitazama sasa hivi, kama uzinzi bado unakusumbua, kama masturbation bado zinakusumbua, kama ulevi unakusumbua, kama uongo unakusumbua, kama nyinyi wanaume mliooa hapa, kuna wadada mkutano huko mtaani bado mnapata shida, kuna kitu hakijafa. Na kama uko kwa Kristo lazima uwe umeua. Na hatuui kwa nguvu, tunaua kwa neema ya Mungu na kwa kulijaza neno lake ndani. Neno linapoingia linaua zile asili, alafu Kristo anaumbika ndani yetu. Mathayo, Yohana 17:17, uwatakase kwa hiyo kweli, neno lako ndio kweli. Zaburi ya 119 mstari wa 11 na wa 10 na 11 anasema kwamba jinsi gani kijana asafishe njia yake kwa kulitii na kulifuata neno. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisikutende dhambi. Unapoliweka neno ndani, dhambi inakufa. Kwa sababu unaingiza nature. Jamani wa Kenya mpo? Mama unasinzia, haleluya. Unajua mama kule amelala, mwambie ua mwili. Gusi hapo ni mwili unajua unasinzia, sio roho inasinzia. Mwambie ua mwili. Na ukiwa umeua mwili hata kanisani kusinzia ni ngumu kwa sababu mwili si umekufa. Kwa hiyo huwezi kusikia usingizi. Kuna contemporary English version inasema hivi, another version. And because we belong to Christ Jesus, we have killed our selfish feelings and desire. Are we together, guys? Are we together? Hallelujah. Hallelujah. Kwa sababu sisi, kwa nini nasema ufe? Ufe kwa sababu ni belongs to Christ. I'm no longer a slave to fear. Itikani basi. Haya. Tumeelewana eh? Kwamba sisi sio watumwa wa hofu tena. Sio watumwa wa dhambi tena. Sio watumwa wa magonjwa tena. Sio watumwa wa mateso tena. Sisi ni watoto wa Mungu, tumeumbwa na Mungu, tumezaliwa na Wakati Nikodemo anamwendea Yesu anamwambia nifanyeje? Akamwambia sikiliza, sio swala la kuniendea wala la kunipa pesa, ni swala la kuzaliwa mara ya pili. Akasema huwezi kuingia huku mpaka uzaliwe tena. Yaani roho yako sio mwili wako, roho yako izaliwe, alafu ilete matokeo kwenye mwili. Roho yako ikizaliwa, mwili wako unaelewa kwamba roho imezaliwa. Maana anayemiliki sio wewe tena, ni Mungu anaichukua, anaiongoza yeye na sio wewe. Ndio maana Warumi 12:1, mgeuze nia zenu na kufanya upya mpate kuyajua hakika yaliyo mapenzi. Anasema give your body as a living sacrifice. Yaani ukishaokoka unautoa mwili wako kama dhabihu, unausulubisha. Mapenzi yako yanakufa, mapenzi yake yanaishi. Hisia zako zinakufa, hisia zake zinaishi. Na itafika hapo sasa unaona hata kwenye kuabudu you just worship. Hey, hallelujah. You just, oh, yani hauhitaji kuambia inua mikono, piga magoti. Okay, wewe ukiingia tu huko kwa sababu umezaliwa huko kwenye familia, you can feel that presence. Alafu unasikia tu you just worship. Holy, holy are you Lord God of mighty. Holy is the name. You just feel that worship coming from inside. Hahitaji kuambiwa piga makofi, hahitaji kuambiwa omba, hahitaji kuambiwa funga. Yaani kuna kitu tu kuna kinakusukuma tu, kinakusukuma. Are we together? Are we together guys? Anasemaje? Ukisoma kitabu kile cha Galatians 2 chapter 20, Galatia 2:20 nasema hivi, I have been crucified with Christ. Nimesulubishwa pamoja na Kristo. Wapendwa, ulipookoka masi, kilichotokea kwenye ulimwengu wa roho, Yesu yule aliyesulubishwa pale kwa msalaba, ulisulubishwa hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu sio mwili, naomba nielewe. Mama alisulubishwa lini? Sio kimwili, kiroho. Maana salvation ni kuwa crucified. Na kwa nini usulubishwe masi? Kwa nini Yesu mwili wake ulisulubishwa? Kwa sababu mwili ndio ulikuwa umebeba dhambi. Unaelewa? Kilichokula tunda ni mwili, sio roho ilikula tunda. Adamu na Eva walikula tunda, mwili ndio uliokosesha. Kwa Yesu alikuja kuua mwili ili roho zetu ziishi. Come on guys. Ili roho zetu zifanyaje? Kwa unapookoka manake huu mwili wa dhambi, huu mwili wa dhambi ambao unaona hata katoto kakizaliwa kadogo tu kanakaa. Oh, wewe njoo. Wanapiga hawajui hata dhambi, lakini they have that, wana kiburi, wana hasira. Mtoto mwingine anapiga kichwa mpaka katoka mwaka hajui hata, lakini amezaliwa na ile asili, sema asili. Sasa hiyo asili ndio ambayo Mungu anaiacha, alitaka isulubishwe kwenye msalaba. Msalaba ndio asili ya mema, ninatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni. I wish ningekuwa Tanzania. Oh, mama hapo. Changamkeni basi, msalaba. Bishop, tupo. Msalaba. Huwezi kusema tu mimi ukaweka cross si iweka hapa, kuna watu hata hawaelewi maana hii kitu. My dear, hapo ni mahali pa kusulubishwa. Kwa hiyo ukija hapa kanisani ukiona hii cross, ona kusulubika. Mwambie Mungu nisulubishe hapo. Inakuwaje hii kitu inanisumbua? Inakuwaje hii dhambi inanitesa? Inakuwaje hii shida inanitesa? God, unapoangalia msalaba, maana kukaa hivi na kuangalia msalaba ni kusulubishwa. Na kusulubishwa is a process, sio kitu cha siku moja. Unanielewa? Kaka, unanielewa? Nawaambia ukisulubishwa kila kitu chako kitakaa vizuri. Kwa sababu Mungu ashindwagi. Mungu akichukua nafasi kwenye maisha ya mtu, ni Mungu anayeweza yote. Anajua yote. Anasema nitakufundisha na nitakuonyesha njia utakayoendea. Nitakushauri jicho langu, sema jicho langu likikutazama. Tatizo la kanisa, tuna walokole na Wapentekoste na Wakristo wengi ambao hawajawahi kusulubishwa. Ukikaa na mzee wa kanisa ambaye hajasulubishwa, bishop, utakuwa dunia hii na kwamba utajua. Leo amezaa kule, kesho amezaa pale, kesho kutwa kaa Amekuja kupiga kinanda hapa, ondoke. Kama mke hajasulubishwa utaelewa mambo yote wewe bwana. Atakumwagia matusi mpaka wisi uko uchi. Hana hofu ya Mungu, hajatahiriwa. Ndio maana Nikodemo akamwambia rafiki yangu Nikodemo, sihitaji hela zako, sihitaji cheo chako. Usipozaliwa mara ya pili huwezi kwenda mbinguni. Kuzaliwa mara ya pili ni nini? Neno la Mungu lituzae. Come on guys. Come on guys. Kwamba tumezaliwa mara ya pili kwa nini? Yaani neno ni nani? Neno ni Yesu. Hapo mwanzo palikuwepo neno, Yohana 1. Na neno lilikuwa wapi? Na neno lilikuwa nani? Akasema huyo neno hakuna chochote kilichofanyika zaidi yake. Na neno, na akasema ndani yake kulikuwa kuna nini? Uzima. Sasa huo uzima ndio unaosulubisha mtu. Unakurevive, unakuamsha. Yaani ukisulubishwa unafufuliwa sasa na Kristo. Au fufuliwi tena kwenye hali, unafufuka katika kutokuharibika. Sio ile ya kwenye mazishi tunasema kuvaa kutokuharibika. Sio hiyo tunazungumzia ya hapa. Ambapo ukiona mwanamke hata amekaa na hivi kwa hivi usikie hata kutamani, unasikia tu kumwombea wokovu. Hey, haleluya. Ambao ukikasirishwa kabisa, tena unasikia tu repo sakatara mama mama mama. Unanielewa? Kwa sababu tuko kwenye dunia hii, lakini sisi wa dunia hii, we are from heaven. Hapa tumekaa kumwonyesha Kristo. Wakitutazama wako wewe unifinya. Hivi ukiboga unasikiaje? Au ni tu nifinyanga unafanya chungu kinafanya fanya hivi? Ni kusulubishwa. Ni uwe kiburi, uwe majivuno, uwe hasira, toa macho, uwe tamaa ya macho, tamaa ya mwili. Nifanye kama upendavyo, maana siwezi kutembea bila wewe. Siwezi kwenda bila wewe. Mungu ametuacha duniani ili watu wakituona sisi wamuone Mungu. Sikiliza, Yesu hayuko duniani ni personality. Lakini wakimwona lightness wanataka waone upendo wa Yesu. Haleluya. Waone fadhili za Yesu. Haleluya. Waone furaha ya Yesu ndani yangu. Haleluya. Waone amani ya Yesu ndani yangu. Wakiniona wamemwona Yesu. Tunasema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama wapi? Mungu anatafuta watu wa kutimiza naye mapenzi yake duniani. Kama umeamua kuokoka, amua kuwa Yesu. Haleluya. Hata wokovu wa yaani wa kukaa uonekane kwa kanisani, wewe hujaokoka ili uzikwe. Hujaokoka ili ufungishwe ndoa madhabahuni, unaweza ukafungishwa hata porini huko. Umeokoka ili uwe Yesu. Hujaokoka ili upone magonjwa. Hujaokoka upate mke au magari. Ndio maana nimesema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote. Sema na mengine yote. Sema na mengine. Maana Kenya mna injili hizo kweli. Zilikuwa ziko Tanzania, zilianzia huko zikaja Tanzania. Pokea gari lako, watu wanakimbia. Njoo. Yaani mkutano wa injili umeandikwa njoo pokea gari, nyumba. Hakuna neno Yesu limeandikwa kwa zile posters barabarani. Madeni yako yamelipwa cross. Sikatai, lakini kwa nini Mungu alimwambia ukope? Mungu anaweza kalipa madeni, lakini lazima afundishe kwanza kitu ili usikope tena. Umeelewa eh? Sisi hatujamfuata Yesu tuone kuolewa, ingawa tunajua wake wazuri wako kwa Yesu na waume wazuri wako kwa Yesu. Hatujamfuata Yesu tupate hela, lakini tunajua anasema Hagai 2:8, fedha na 8 2:8, fedha ni zangu, dhahabu ni zangu. Come on. Alafu nikiwaza mbinguni hakunaga hela. Kwa Mungu anaposema hela ni zake, ni za watoto wake. Maana mbinguni hakuna current, hakuna dola.
Sisi ni warithi wake.
Angalia usome. Lakini lazima ukubali kufa. Kwa sababu anakubariki kwa sababu ya faida yake, sio faida ya shetani. Kama hujafa akikubariki utaenda kumtumikia shetani, na yeye yuko tayari kwa baraka zake ubariki wala hazina nini majuto. Tuko pamoja? Simetaka nikumvuruge Kiswahili na kivuruga sasa. Mimi ndio Mswahili mwenyewe, afu Mswahili wa Kichaga. Tunaita Wachaga wa Kikuyu wa Kenya. Kwa hiyo tunakivuruga vizuri. Simesema niongee Kiswahili. Haleluya. Anasema pia Galatia 2:20. I have been crucified with Christ. Wapendwa, hivi unajua maana nini? I have been, yani mimi na Kristo tumesulubishwa. Wapendwa, Yesu alipokuwa anasulubishwa, ilifika mahali akalia akasema, Baba, ikiwezekana kikombe kiniepuke. Maana haikuwa rahisi. Ndio maana akasema, mnaweza kukinywa kikombe ambacho nimekinywa nyewe watu. Haleluya. Mnanielewa? Mimi na Kristo tumepigwa, tumesulubishwa.
Ya kwetu haitokei mwilini, inatokea rohoni kwa neno lake. Kitakachokuweka huru ni neno. Anasema ninyi mtaifahamu kweli na kweli itawaweka nini?
Huru.
Umeelewa? Ukisoma tena Yohana 8:37 6 anasema mwana akiwaweka huru mmekuwa huru.
Kweli kweli.
Sema kweli kweli.
Kweli kweli.
Sema kweli kweli.
Kweli kweli.
Mnaelewa? Yaani mtaifahamu kweli, mtamjua Yesu. Alafu Yesu mtakayemjua atakaingia ndani yenu, automatic you will be free. Maana yake utakuwa tayari umeshasulubishwa, alafu umekufa naye. Sasa tukisulubishwa tubaki kusulubishwa, tunafufuka naye. Tumesulubishwa pamoja naye, tukafufuliwa pamoja naye. Alafu ukishafufuliwa sasa, ufufuke kwenye huo mwili wa magonjwa, kwenye hizo roho za kwenu za hasira, roho za kutokusoma, kutokuolewa, unafufuka kama kiumbe kipya. Haleluya. Ukisoma kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro nadhani ni wa Korintho, sio wa Korintho wa pili 5 mstari ule wa 21 wa 17. Anasema nini? Amekuwa kiumbe kipya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe ya kale amepita, tazama amekuwa nini? Sasa wewe hata Biblia yenyewe maandiko ya juu rafiki yangu unasulubishwaje? Unasulubishwa kwa kujua maneno la Mungu. Sio maombi, hakuna maombi. Pastor, leo nataka kusulubishwa, niweke mkono nipokee upako wa kusulubishwa. Pokea mafuta. Utalala hapo. Hii kusulubishwa haihitaji mkono wa mtu, hii inahitaji self. You kill yourself. Unakula neno, neno linaongea, neno linaamua, linaua hasira, linaua majivuno, linakutengeneza unakuwa na sura na mfano wa nani? Huu sio mkono. Haya sio mafuta, upaki mafuta kujisulubisha. Wala utumii chumvi. Hii inakuhitaji wewe kumjua yeye. Haleluya. Ayubu 20, Nadhari 20:21. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani, ndipo mema atakapofanyaje? Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Sema umeelewa eh? Umeelewa eh? Sio kusomewa neno madhabahuni, kwenda kusoma mwenyewe. Kaka, usome neno. Alafu hilo neno livae mwili, liachie roho. Hiyo roho ikiachiliwa ndio inakusulubisha. You become the word of God. Anasema naye neno alikuja kwetu, akavaa mwili. Tukauona utukufu wa nani? Kwa alikuja akavaa nini? Sikiliza nikwambie kitu, sikiliza. Neno alikuja akavaa nini? Kwa nini alivaa mwili? Hivi inakuwaje Yesu anatoka juu anakuja anavaa mwili? Alivaa wa nini? Alishindwa kuja kama ghost. Eh? Kwa sababu alikuwa anahitaji kusulubisha mwili. Na sisi tunahitaji neno livae mwili likae kwetu. Watu waone utukufu wa Mungu kupitia maisha yetu. Are we together? Mbona leo hamna raha au mnakasirika? Mimi niko hivyo, sema niko hivyo. Sinaga kubembeleza sana. Mimi nakunyoshea tu. Sindano zinaitwa, mimi ni daktari professional eh. Kuna sindano zinatoka Crystal Pedi, si mshachomwaga. Yaani ukichomwa utaumwa mpaka. Sasa ndio Mungu amenipa mimi kuchoma Ukristo, wachome Kristo Pedi. Basi ndipo akija anatuliza, tulia. Haleluya. Sababu si baba. Na baba lazima atulize. Lakini mimi nakuchoma. Alafu bado watu ukienda nyumbani ukitoa hiyo suruali yako kijana unafanya mambo yako. Lakini mama alisema tusulubishe wewe kitu na kusulia. Tulia. Alafu kina nyamaza kinakusikia unajua. Macho yakitaka kufanya uangalie pornography. Ah, macho. Tulia. Sulubisha. Macho yanasema, "Hey. Kumbe anitaki tena huyu." Unanielewa? Kuna vitu unatakiwa uvikimbie. Kuna dhambi unatakiwa usikimbie. Sio za kucheza. We, sulubika. Yaani sahau kila kitu leo, lakini kumbuka yule mama wa Tanzania alivaa kitenge. Akakaa akasema tu nini? Nisulubishe. Nifanyaje? Yaani wewe ibaki tu kwa kichwa chako hiyo. Itakusaidia. Hallelujah. Anasema and I have been crucified with Christ. And I no longer live. Sema I no longer. Mimi zamani nikiwa mimi nimezaliwa na mchungaji, mtoto wa mchungaji mimi. Nilikuwa na ukoo fulani wa kichungaji, chungaji, sio masi unaona, lakini naona kidogo uko rohoni. Mimi mwenzangu nilikuwa niko mwilini. Nilikuwa sijasulubishwa. Kwa hiyo nilikuwa na kitabu cha matusi, counter book. Kanichezea na kusikia, yani na kushushia na kila siku naongeza tusi moja jipya. Na siogopi ni baba ni mama ni nani, wote natukana.
Umenielewa? Sema sikuwa sijasulubishwa. Nilikuwa ninaiba sadaka. Yaani umeona unakusanya hivi? Mimi kule ofisini nishawahi, najua ni wapi kuspend. Meza ya Bwana naiba. Yaani chochote, yaani shetani alikuwa amenivuruga. Umeelewa? Kwa sababu nimezaliwa kanisani naona kama sawa tu. Lakini nilipogundua kwamba namtaka Yesu binafsi aliue nizaliwe lightness mpya, kwamba mimi nina mpango na makusudi. Mimi ni nabii wa kimataifa. Nimezaliwa kwenye familia ya kikuhani ili nibebe mbegu ya kikuhani. Babangu alishia Tanzania, mimi niishie na Kenya, niishie na Afrika, niishie na duniani. Kumbe kuna mbegu ya Mungu kwenye hichi kizazi chetu. Na mimi kama lango mtoto wa kwanza lazima nitengeneze hichi kizazi ili hata na wadogo zangu wabebe mbegu hii. Niliamua kufa. Nikasema ninakufa na kuishi Kristo. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Niliamua kufa kiasi kwamba mimi niliolewa na miaka 30 sijaguswa na mwanaume. Bikira nasema virgin. Dada mko hapo mmeshapigwa mpaka mnachoka, afu mama niweke mkono tu. Mungu anaweza kanirehemu. Ulikuwa wapi? Kwani ucheze cheze unajua kaka mnavunja vunja wadada. Mungu nipe fresh fresh. Wewe fresh umevunja wangapi? Kwa nini nilijitunza? Kwa sababu nilikuwa ninalinda neema na mafuta na niliamua kufa. Niliamua kulipa gharama. Alafu nilichumbiwa na Wakenya wanne. Niliachana na Wakenya wanne. Mimi katika wachumba zangu waliochumbia wengi ni Wakenya. Si kwa nini nilikuwa bishop alafu na Mganda mmoja. Lakini walikuwa wanataka walale na mimi, nawaambia Wakenya, mimi nimesulubishwa. Nitalipa gharama ya kuwa mwanamke. Nitalipa gharama ya kuwa msichana. Nalinda mafuta, nalinda neema, nalinda wokovu, namlinda Yesu aliye ndani yangu. Nimeutoa mwili wangu kuwa dhabihu takatifu, sio tu dhabihu. Kwa nasoma na South Africa fulani, nilisoma chuo cha maforeigners, tulikuwa Mtanzania mwenyewe. Naambia msema hata uvue nguo usinitishe wewe, toka. Yaani tena kwa siogopi. Unaona nikiogopa natisha. Hey, kama we. Hey. Haya. Echa. Na nilikuwa najivunia sana usichana wangu. Na nilikuwa nawapiga kwa classmate wangu wote. Na mimi ni mzao mteule, taifa takatifu. Mtu wa miliki ya Mungu, nimebeba mbegu za Mungu ndani. Ili tu mbona unaona maji yangu. The bed that you see nina watoto wa Mungu hapa. Na mwanaume atakayekuja hapa ataletwa na Mungu, sio nyinyi. Me I'm not after money. Huyu dada alikuwa ananijua nikiwa msichana. Tulikuwa tunasali naye kwa kanisa moja, alikuwa ananionaga. Na kigauni changu cha 50 50 hata ya Kenya, si 50 sio. Nilikuwa navaa kinguo cha bei rahisi. Na lakini nikisimama kwa madhabahu, naambia Bwana najua upako ninao. Haijalishi sina nguo nzuri, sina kiatu kizuri. Anointing will carry me. Ukihitaji kuishi maisha ya Mungu, sulubishwa. Na anza na mwili wako. Anza na nini? Leo mwili wa Mungu amenibariki. Juzi nilikuja hapa nitoka Nigeria, Bishop. Na hizi nchi niliziombea hapo kwa ofisi yenyewe naomba hiyo. Mimi nilikuja kwa hii kanisa nikiwa kule. Sijawahi kwenda nchi zaidi ya Kenya. Siku nilipoingia kuna dada alikuwa pale Shemasi. Nikaingia kwa ofisi nikaona mabendera. Nikasema haya mabendera ni ya wapi? Mungu akaniambia omba. Omba hizi nchi. Omba hizi nchi. Mimi nakumbuka nikamwambia mkaja huko mimi nikabaki pale. Na hata naomba na ninaomba Mungu naenda kwenye nchi. Naenda kwenye nchi. Na nikawa tu niko pale ofisini. Naomba Bwana mimi ni international. How come hapa bendera anafanya nini hapa? Nikamwambia Mungu naomba. Nilikuwa sijui kutana na bendera toka nimezaliwa, ndio nilikutana nazo kwa mara ya kwanza. Physical bendera. Nikaomba. Dada akaja pale akanikuta akambia toka. Ache. Nyembe tu. Nakwambia nakumbuka ile ilikuwa mwaka juzi. Mwaka uliofuata nilienda nchi 7. Nilienda Zambia, South Africa, Malawi, nikaenda na wapi? Uganda, nikaja na Kenya, nikaenda Zimbabwe na Botswana. Nakumbuka yale maombi niliomba pale. Nilipokuja hapa tena nikakuta wale wa Nigeria. Kipindi kile unajua Shilo, naambia Mungu hii nchi. Mimi nilikuwa napenda, sikuwa nasimulia kanisa, napenda sana kwenda Nigeria. Mwaka huu nimeenda tena, nilitokea tu hapa ndani. Nikaenda Nigeria, Uganda na Kenya, na sasa naenda India. Kuna mtu anaelewa? Kwa sababu gani? Siendi kupiga bla bla. Naenda kumtangaza Yesu ambaye alikubali kusulubishwa.
Amen.
Nenda Nigeria kahubiri makanisa matano. Tena wakanielewa vizuri sana. Ambaye Nigeria, listen. I'm a woman from Tanzania. Unajua Tanzania ni wana the highest peak of Africa. There is God, my friends. Look at me.
Hatuwaoni. Na hata Mungu anakuacha ili tabia zife, asili ife, kiburi kife, majivuno, pesa, umaarufu, jina, alafu akuchukue ukiwa umenyenyekezwa, akuweke pale anapotaka, ili watu wakikuona wakini tazama wakuone. Mwana wimbi wewe vipi? Eh? Saa ingine mwenzenu siwezi kufikisha message kwa kuongea au naifikisha kwa nyimbo. So mtanisamee tu hivyo hivyo. Yaani ndio niko hivyo. Nikiona kama nikifikisha kwa nyimbo inapisha zaidi. Sasa namalizia hapa. I have been crucified with Christ and I no longer live. My friend, say I don't want to live any longer. Say you body. Speak to your body. Sema wewe mwili wangu wewe. Sitaki uishi tena. Kwa sababu gani rafiki yangu? Kuna saa utafika kwenye jaribu, mwili wako utapiga kelele. Utaingia kwenye ugonjwa, mwili utakwambia unakufa. Lakini Biblia inasema mgonjwa aseme mimi ni mzima.
Yes.
Utaingia kwenye shida ya kazi, mwili utakwambia wewe hauna kazi, wewe hauna kazi. Wakati Mungu amesema, yani na Mungu wenu atawajazieni vyote mnavyohitaji kwa ukadiri ya wingi utajiri wake. Umeelewa? Mimi I'm a doctor professional na degree ya pili ya business management, lakini nina enjoy ninachokifanya kuliko kitu kingine chochote. Hata uniambie sasa nirudi hospitali nikafanya kazi nilipe mshahara nitakataa. Kwa sababu nimegundua mimi ni nani ndani ya Kristo. Sema daktari ni mbaya, lakini naishi kusudi langu. Na wewe ukiwa kwenye kusudi lako, alihitaji vyeti unavyovitaka wewe, unavyoviangalia wewe. Alihitaji mtu akukusaidia, linahitaji wewe. Yaani mimi kusudi langu lipasa nibebe na mwanamke, ndio maana mimi ni mwanamke. Kwa sijichukii. Lipasa nibebe na Mtanzania, that's why I'm a Tanzanian. Kwa hiyo it's not about mimi na vyeti nimevitumia for what? Mimi vyeti vyangu vimekaa tu ndani havina kazi, nikikumbuka kugawa nikigawa, lakini ukati. Rafiki yangu usijishushe kwa sababu eti hujasoma. Kwa sababu sio eti hujaolewa. Mungu amesema si vyema huyu mtu akae peke yake, nitampa msaidizi wa kufanana naye. Sasa mwenyewe Mungu akikuangalia una mashida mengi kiasi kwamba akileta na msaidizi mnakufa wote. Anasubiri uwe na tabia, anasubiri uwe na mdomo mzuri, anasubiri ujue kupika, anasubiri ujue kusamehe. Maana kwanza ukibeba mwanaume hapa ni miaka 7. Huwezi kuomba tena. Yeye anataka kutumia kwenye maombi, intercessor ministry. Ukikwaza unaacha kuomba wiki nzima, hata kupata wapi? Acha kuache kwanza. Mungu anabariki. The problem is us, not him. Kufa. Tamaa. Anakupa mke wa watu maskini nabii kama mimi. Oh, wewe ndio baba wa hivi. Ndio nimekuja Kenya. Wewe uko zako kuna wanawake. Nikienda unaniingizia maroho ya Kikuyu. Unaniingizia maroho ya Wakamba. Mtoto wa watu nimetoka madhabahuni. Oh, Mungu akupi. Hata subiri kwanza ufe. Kuna aina ya vitu vya Mungu havitoi chip chip. Havitoi. Kwa unajua because of you. Alafu Mungu ni mwaminifu. Chochote apandacho mtu. Mimi naomba mabinti na vijana, naomba ukijitunza Mungu atakupa alijitunza. Mungu sio fake. Chochote apandacho mtu, Mungu sio dhalimu. Anajua kuangalia vitu vya watu. Ndicho atakachovuna. Ukipanda sadaka unavuna. Ukipanda maombi unavuna kuombewa. Ukipanda upendo unavuna upendo. Huwezi kuvuna mali hujapanda. Yaani kanisa hili watu wanipendage, wao wanapendaga nani? Wao wanapendaga wangapi hapa? Yaani watu hata wasalimie, unasalimia nani kutoka kanisani? Yaani jamani, mtu unaumwa hata watu hawajui kukuona, ulienda kumuona nani? Yaani hata kama mchungaji anaweza kaanza kama ni fulani hapo akasaulishwa tu. Kwa sababu hujawahi panda kuona mtu. Niangalie usoni. Basi upo. Ndio maana namweka bishop, na bishop huku kwenu chakula akitaka kiishe. Mnapopanda kuleta wageni nyumbani kwenu. Oh. Na hiyo nyumba mtakayopewa na Mungu ni magorofa. Tutakuja kwenye mansion.
Amen.
Na basi endeleza hiyo neema kwako. Wazazi wako walichokifanya na wewe kakifanya kwenye familia yako, na ukamwambia mume wangu niliona baba yangu na mama walipokea wageni. Na hii ndio baraka tuliyopata. Uendeleza. Kwa sababu ni grace. Sio kawaida kwa Mkenya kupokea tu, unakula, unalala, unaamka. Wakenya wao. Unakula, unakaa. Yaani atawaza mpaka bili ya umeme. Sasa haya maji. Wachaga kule, lakini sisi Wakikuyu au anaondoka lini mgeni? Lakini Bishop Ndegwa na gari lake anaweka mafuta jamani, anakupeleka. Mungu akupe magari mengi baba. Chochote apandacho nani ndicho atakacho. Mimi Mungu aliniambia Lightness, usitafute. Sio lazima, yani chochote unachotaka utendewe, watendewe wenzako. Yaani ukitaka.
Mimi hata mume wangu kipindi tunagombana, tumeanza muda watu tunavutana, unipendi, unipendi. Mungu akaniambia acha ujinga. Wewe umekuja kwenye feelings, sio umekuja kuishi maisha. Wewe mtendee. Sio utavuna tu. Nilipoanza kutenda matendo mema naye akachange. Kumbe shida ni mimi. Unitumie message, uniambie hata unanipenda. Uniambie, anza wewe kutuma message. Unaendeleaje? Umekula? I miss you. Hey, nakuombea na yeye anakujibu yes. Yes, na anaingia kwenye line. Sio hata nipe, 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 panda, vuna. Hallelujah. Hallelujah. Sema nakufa. Hilo usisahau, sema nakufa. Na kuna mtu Mungu anamuua hapa. Taratibu, silent killing. I have been crucified with Christ and I'm no longer live. Come on. But Christ, yani hapo ndo napendaga jamani mimi. Unajua raha niliona kwa sababu ya hii tu, wala sio nyingine wapendwa. Sina, yani hii ndio inanipa afya. Hii inanipa marafiki kama nyie mnaoniangalia hapa sasa mnanifurahia. Mnanielewa? Hii inanipa uzima. Hey! Hii inanipa amani ya moyo. Hata nikipita kwenye mambo magumu, nikikumbuka I'm no longer living. Come on. But Christ. Najitoa ufahamu. Naambia Christ live. Christ live. Christ live. Christ live. Alafu Christ mwenyewe unavyomjua sasa. Hey. Salama. Salama. In my soul. In my, it is well. It is well. It is well in my soul. Kristo anakuambia tulia mwanangu. Najua mawazo yako kuanzia wewe ni mawazo ya amani, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Tulia mwanangu, watakusanyika kwa njia saba, wakija kwa njia moja na wasambaratisha kwa njia saba. Tulia mwanangu, aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye ulimwenguni. Tulia mwanangu, unaweza mambo yote kwa sababu ya mimi Kristo nakutia nguvu. Tulia mwanangu, mimi ni kimbilio lako, mimi ni ngome yako, ni msaada wako. Kama milima Sayuni ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo na mimi nilivyokuzunguka wewe. Come on. Wafananishwe na nini? Wa mwana wa pendo lake, ili awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu. Sasa hao aliowachagua aliwaita, sema aliwaita. Akasema nao aliowaita akawatukuza, akawahesabia kwanza haki, alafu akawafanyaje? Sio umejitukuza, ndiye amekutukuza. Sasa kama Mungu amekukalisha mkono wa kuume wake na amekutukuza, na wewe tukuzika. Sema tukuzika. Sema tukuzika. Sio kusema wewe ni mzima, ninaumwa. Wewe ni tajiri, ni maskini. Umetengwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Mauti na uzima iko kwenye uwezo wa ulimi, nao upendao utakula matunda. Nakataa kusema udogo. Nakataa. There is a power in positive confession. But when you confess, you confess wale umekufa. Usiconfess ukuja hapa, ndio maana uone vitu vikibadilika. Hallelujah. Hallelujah. Kuna mtu ananielewa vizuri sana. Anasema the life I have now. Now, sema now. Niangalie sasa hivi, sasa hivi unakuja kanisani. Sio jana au tomorrow. The life you have now. Akasema in my body. Hadi hapo ndo napendaga, maana najuaga eti ni kiroho. Kumbe anazungumzia maisha ya kwenye mwili kabisa. Utajiri ulionao mwilini sasa hivi, afya ulionao mwilini sasa hivi, chochote unachokipitia sasa hivi kwenye mwili wako, now, sema now. In my body, gusa mwili wako, sema in my body. I have by faith in the Son of God who died for me and give myself to me. Hallelujah. Mimi nipungue. Huo mnajua wa Kenya. Wewe. Ila kuna watu wako kwa Yesu hawataki kupungua. Yaani hawataki kufanyaje? Yeye amejitoa kwa ajili yako. Yaani wewe upungue afanyaje? Ah, hivi unanielewa? Unaongea vitu vigumu Bishop. Ah, watu wako wananielewa. Wananielewa mtumishi. Yaani unakuta mtu anaimba kabisa mimi nipungue. Hadi machozi yanatoka. Sala sio kuimba. Sala unakufa. Hasira zife. Kutokusamehe kufe. Kuna watu mko hapa wameshikilia watu kwenye moyo.
Tegemea utajibiwa na Mungu anasema ukiwa na kitu hata sadaka yako sitaki, rudi katengeneza ndio ulete sadaka. Wewe unatoa sadaka na hujaua vitu na ubarikiwi. Kuna watu wameshikilia mpaka wazazi wao waliowazaa. Hakunisomesha, alimkataa mamangu, lakini mbegu yake si imekuleta duniani. Hiyo mbegu angekataa isitoke. Hey, sio babangu huyo. Anakuja kuja ukubali. Hiyo mbegu angekataa isitoke akainyamazisha. Ungetoka wewe. Ni baba tu. Hata kama hajakupa mia, ndio maana umeishi kwa sababu ya baba, kwa sababu ya Mungu wewe. Amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu. Na ndio kwa sababu alikuacha, ndio maana una imani na umekuja kwenye wokovu. Angekutunza hata usingeokoka wewe. Kuna mtu anaelewa anachokizungumza? Yaani wewe upungue. Wapendwa, kinachotutesa sisi na kumfanya Mungu asiishi ndani ya miili yetu kwa sababu hatujakubali kufa yeye aishi. Haleluya. Sisi ni mahekalu, sema miili yenu ni hekalu la nani? Sasa ili Roho Mtakatifu akae, ajiachie. Afanyaje? Lazima hasira zife. Lazima tamaa. Wakaka mpo, gusa macho yako juu kaka. Gusa macho we kaka wewe. Vitu vikiamka viue. Hey, usipofanya usiwe na kuku nini? Mambo gani nyie mko hapa? Unafuata mdada watu mzuri, eti nionje, nione. Nitajuaje kama una function? Tena Kiingereza function. Kwa hiyo sio Mungu amekwambia uje kwangu. Mungu anakuletea mtu asiye function. We walk by sight and not by we walk by faith and not by sight. Tunaishi kwa imani sio kwa kuona. Eti unipime, nimekuwa test tube, unipime umekuwa nani? Eti nitajuaje kama anauzia mbuzi kwenye gunia? Mungu anauza mbuzi kwenye gunia. Mbuzi Mungu unamjua? Baraka za Mungu tajirisha. Wewe ukipewa na Mungu mwambie Baba jina lako ulifanyaje? Yusufu alipomchukua Mariamu tunaambiwa hakumgusa mpaka Mariamu alipopata mtoto. Aliambiwa usimguse, maana kinachozaliwa hapo ni kitakatifu. Sema kitakatifu. Mungu akikupa mwanamke, chunga usiguse. Mdada usitege mwanaume, siku hizi wanaenda na watega. Njoo chumbani kwangu, unaanza kumpikia, unamvuruga. Kaka watu wanajikuta ameanguka shui. Bishop, nimeanguka. Sasa mwili, sema mwili. Mwili. Na hiyo yote ni kwa sababu gani? Amjazi neno la Mungu ndani. Usisikilize Mungu yupo wa Diamond alafu unasema eti robo saka yanda raba. Mpira umejaa kichwani, Harambee, wapi? Manchester, ka hapa ndio nataka nimalize kuangalia mpira. Mwili. Sema mwili. Yaani ukiona mtu anapenda kitu cha mwilini kuliko Mungu, hiyo ni mpira, sio dhambi, lakini kwa nini mpira ukuingia hivyo? Hadi kuna watu wana wanachama hapa na wanalipia. Lakini kanisani hapa haisilipia bila umeme. Ila atalipia bila wanachama wa mechi. Yaani Man U hapati pesa, hajulikani, anashabikia mpira mpaka anavunjika mguu. Mke analala mwenyewe, anakuja saa 9 angalia mpira, kuangalia mtani ndio mtamu. Si mbona kana mke wako mshikane mikono muombe Mungu mpate breakthrough. Unakaa kwa mpira huko unapata na maroho ya mpira. Hao ni uongo jamani. Yaani kuna watu wamekaa hapo wanaangalia magoli pale, hii goli angepiga. Alafu hata sasa kibaya, hata wewe sio mwana mpira. Wewe ni mwinjilisti. Badala wewe kutafuta Biblia hubiri, unaangalia hii goli alikose. Yaani ile mechi ukiingia mtaani unatukana watu wote. Shetani anatafuta vitu vya kutujaza. Usiogope, niko hapa nakiona ni sadaka. Ndio sina pressure. Shetani anatafuta vitu fanyaje? Wengine ni movie. Movie. Mpaka lala saa 9. Omba basi saa 9 ifike. Ombi dakika 5. Ila movie anafuatilia. Akabeba kitanda akamweka. Alafu pale inaonyesha kesho wanaendelea. Kesho unatafuta hata solar TV. Yaani unatafuta hata wapi? Uangalie inavyoendelea, anambeba anafanyia. Alafu anasema na ukipata mchumba wako akubebe kitanda kupandisha kushika kunyosha. Tafuta maisha ndani ya Kristo. Watu wengine ndio wako huko, wewe tafuta yako, wewe ni nani? Show us who you are. Wewe sio Messi, Messi sio Messi, sio Ronaldo. Wewe ni wewe. Wewe ni nani? Muda ni mfupi sana wapendwa, jitafute. Come on. Alafu dunia haihitaji watu gentle, inahitaji asante, wewe ni mwaminifu. Nakupenda sana, nakupenda. Haya maombi utabaki. Kuna maombi ni Mungu mwenyewe unaomba hata shetani asikii. Haya kwako shetani kila sana anasikia, ndio maana hupati kitu. Baba, oh, mimi ni mwana priesthood. Unajua priesthood baba, ndio priesthood ndio kanisa langu nategwa. Ndio mchungaji wangu baba. Na wewe ni mchungaji baba. Haleluya baba, haleluya. Haleluya baba, nakupenda. Si unajua nakupenda. Hana andiko, hana tax.
Yesu aliwaambia wanafunzi, msiondoke hapa. Kaeni. Maana kuna kitu kinatakiwa kije ndani yenu cha ujasiri, confidence. Kinachokusababisha ufe yaishi ni Roho Mtakatifu. Akiwa ndani yako vitu vinakufa. Akasema msitoke kwenye hiki chumba, kaeni. Petro, nakujua ulivyo kielele. Nikikuacha hivi nitakupoteza. Maana alimwacha zile siku kabla 50 ya kuta amerudisha kwenye samaki. Tunakumbuka alirudi kuvua. Ai, hapana. Inabidi nilete kitu excess. Nikae ndani yao. Kutoka nani Act 17, 18, 28. Ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Akasema msitoke mama, msitoke mama yangu Mariamu ulionizaa, kaa hapo na wanafunzi. Hata unaweza kuja kujua kwa sababu kulizaa. Kaa hapo. Ile ndimi ilivyoshuka, sema ndimi. Ndimi za moto. Wakani, leo kuna watu wako kanisani wanaangalia sana, hey, wananena kwa lugha. Na yule dada anajifanya eti katarabasakata. Ukakana anajifanyisha ananena. Hatujifanyishi, we are the spiritual entity. Ukinena kwa lugha, unaomba kwa lugha za mbinguni. Unaomba vitu ambavyo hata mwenyewe huvijui. Kadhalika Roho naye, Warumi 8:25, utusaidia udhaifu wetu 26, 25. Kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho tuombea kuomba kusikiliza kutamka. Yeye achunguzaye mioyo. Sasa unataka kuomba mume, kumbe anataka umwombee mama yako. Oh baba mume wangu, oh baba Mungu ana switch to dance. Mama yake reko seketere baba. Sasa unaombea leo Mungu nipe chakula, kumbe tukuombe kabisa. Roho ana switch. Sema nife. Sasa kuna watu kwa kanisa au wengine wanaigiza lugha. Kuna makanisa siku hizi wanaigiza. Wanaenda kama mchungaji wao. Reka zaka, reka zaka, hakuna. Mpaka upokee hiyo nguvu, na siku ukipokea utajua. Utajua tu. Au bishop ni uongo? Eti masi, siku ulipopokea kujua. Au ulizaliwa na ndimi, ulizaliwa na speaking tongues. Siku ulipopokea si ulijua? Si unaikumbuka hiyo siku? Kuna watu hapa hawakumbuki siku zao. Hebu wale wanaokumbuka siku walipopokea roho wanyoshe mikono. Sio wokovu, roho. Nyie wengine, hebu nyosheni. Kenya, Kenya, Ruto. Nyosha, nyosha, nyosha. Jamani sio kwa ubaya. Yaani unakumbuka ile siku sio ulivyookoka, ulivyojazwa. Makamasi akatoka rika, hata kama sema tai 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 hivyo hivyo, lakini iliingia.
Basi.
Hebu nyosha, unakumbuka hiyo siku? Wengine wote. Na wale ambao mspeak usiogope. Inawezekana sasa ndio unaspeak hapa dakika hii. Nyosha juu. Kikubwa ambao you don't speak in tongues. Hujawahi kuspeak. Nyosha juu pia. Yaani hiyo gari ni kama manyo. Unajua kama tena hata manyo bora. Yaani unaenda kwa sababu hatuwezi kuongea kuhusu kufa bila kumwongea Roho Mtakatifu. Kwa sababu we cannot live on our own. That is our helper. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna tofauti ya mwimbaji mwenye roho na mwimbaji ambaye hana roho. Kuna tofauti ya praise leader aliyejaa roho akikupraisia, yule ambaye anakuambia tu kanyaga shetani, kanyaga, kanyaga, mama, inua, inua. Kuna tofauti. Huyo wa roho akikwambia kanyaga anamaanisha inua, unasikia huku ndani. Kuna tofauti ya worship. Mimi siruhusu madhabahuni kwangu wa worship mtu ambaye aneni kwa lugha. Unatuworshipia nini sasa? Yaani unatuingiza in the holy of holies wakati wenyewe experience. Na wapimanga kabisa na ndimi sio ndimi za capital terms, sio ndimi za ta ta ta, hizo sizitaki. Tunataka akiamurisha hapa, akianzisha ndimi na sisi wote tuzipokee huko. Kwa sababu ndio kiongozi wetu. Leo nimekufurahia. Fanya hivi basi. Hamna mambo ya mwilini mwilini. Unajua kwa kanisa tu iko tu imba imba ra, ra, hakuna roho. Tunakufa. Sema haleluya. Namalizia. Namalizia. Warumi 8:13 anasema if you live according to the flesh you will die. Ai. Jamani ni watu mnanielewa? Hebu sema kama nikiishi kwa mwili nakufa. But if you live by the Spirit, you put it to death the deeds of the body, you will live. Kama ukiishi kwa mwili utakufa, lakini ukiishi kwa roho utafanyaje? Utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Kolosai 3:3, Kolosai, as for this world is concerned, you have died. Hallelujah. You have what? Akasema, and your new Wapendwa, hii kitu ni lazima. Si kama mnanielewa, si ninaongea na watu wangapi hapa ndani leo? Mimi ndio kitu tu Mungu amenipa niwaletee leo, kwamba hawa watu nataka kwenda nao mbali mrefu. I want to go far with these people. I want to change them. I want them to display my glory. But they have to accept it to die. Christianity is not a name. Christianity is living according to Christ. It's to have the nature of Christ. How many people are ready to die today? To die is a process. It's not a one-day event. It's a decision and it's a process. I'm telling you, there are some places you can never experience unless you die. There are some spiritual realms you cannot ascend unless you die. Because when you kill yourself, your spirit gets power. And it can access things in the spirit. And all the blessings are in the spirit, they are not in the spiritual world, in the physical world. Yani, you just come to church and go out and come to church and go out and you will not experience anything. Haifai. Unakufa na miaka 20. Mkristo anakufa na miaka 20, anasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Oh, Mungu amempenda zaidi. Mungu anapenda kijana wa miaka 20 ambaye amemaliza tu chuo, anaenda kufanya kazi, mzazi wake apate kamshahara, ndo anaondoka duniani. Mungu anaenda kupenda na kupeleka wapi? Mbinguni kuna kazi ya vijana wa miaka 20? Ni shida. Oh, Mungu kampenda. Mungu anapendaga watu vijana wenye nguvu. Anasema nawaandikia nyie vijana kwa kuwa mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Alafu umemshinda nani?
Shinda shetani.
Yohana 2:2 ishirini na ngapi ile pale? Ha, 14. Halafu na beti Mungu eti saizi Mungu anichukue mimi hapa. Njoo Lightness Heaven. Naenda mbinguni fanya. Wakati ningekaa hapa Kenya niwahubirie. India naenda kuhubiri, Tanzania nahubiri, na mtengenezee Mungu kizazi, vijana wenye nguvu, watu wata Mungu anafurahia kuishi kwa mwenye haki.
Amen.
Kwa magonjwa yale yanaambia wewe unaenda wapi? Where are you going?
Una nafasi.
Sio mimi naishi, mimi nishakufaga. Yaani wewe ugonjwa, kamtafute mtu anayeishi, not me. Huwezi live kwenye, huwezi kuishi kwenye mwili uliokufa. Mimi kwa habari ya magonjwa nishakufa. Kwa hiyo unakuta unaipa imani yako nguvu. Walk on to your salvation. Exercise your spirit, exercise your faith. Speak what God wants you to speak. Die. Mwambie Mungu nimekufuata. I want to die. That's why I've decided to follow you. Nani ambaye aliokoka ili apone tu? Nani ambaye aliokoka ili tu? Si mmeokoka ili muishi maisha yenye utukufu. Haleluya. Si ili mwe break changes, break the family records. Mtengeneze historia, mtengeneze misingi iliyoharibika vizazi na vizazi kwenye familia zenu. Die. Die. Wapendwa, I can see the spiritual realm. Kuna watu wamebeba vitu vikubwa sana kwenye maisha yenu. Wengine ni mayusufu wa familia. Your family is waiting for you. Warumi 8:17. All creatures are growing, waiting for the manifestation of the children of God. Viumbe vinakaa vinaugua, vina grow, vinasubiri watoto wa Mungu wadhihirishwe. And you are just there. Oh my God. Usifuatishe namna ya dunia. Kubali Mungu akuue. Tabia gani ambayo inakuchosha? Nini ambacho kinakuzuia usiuone utukufu wa Mungu? Natamani nikuone, nione uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, nione uso wako. Tamani kuona uso wa Mungu. Tamani kuona uso wa Mungu kwenye hizo angles. Utukufu wake ukufunike. Imba tu mwambie Bwana ya maneno. Natamani. Wale wachache ambao wanaelewa hii message imekuja kwa ajili yako. Najua sio kila mtu, najua sio kila mtu. Ila kuna watu Mungu anasema nao. I know I carry the word of God in my mouth. Nimekuja Nikuabudu, natamani nikuabudu. Mwambie tu Mungu maneno. Inua tu mkono wako, kaa tu ukiwa umekaa, kaa tu hapo. Mwambie tu kwa kumaanisha. Ukisikia kupiga magoti yako chini, piga. Mwambie tu Bwana, natamani. Nimechoka kutembea kwenye mwili, nimechoka. Nimechoka kung'ang'ana. Wokovu wa mang'ang'ano siutaki, is not my portion. I want to experience your divine power. Repasika tara mama mama mama. Nikuabudu. Natamani nikuone. Oh, uso wako nikuabudu. Natamani nikuone. Hebu mwambie haya maneno ni mazito lakini yana nguvu. Sio lazima, mwambie tu Bwana, I want to see you. Nikuabudu. Nifanye kama wewe ulifinya. Wangapi wanataka Mungu awafinyange? Wangapi wanatamani Mungu awafinyange? Wangapi wanatamani Mungu awaue? Hebu maanisha tu maneno ya wimbo. Maanisha tu, maanisha. Usiogope kuimba, usiogope kusema. Basi njoo shike mic. Basi. Unifinyange, nifanye kama wewe, kama wewe. Unifinyange Baba, finyanga kanisa lako Baba. Wakinitazama, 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 unifinyange Baba, Baba, eh Baba, eh Baba, eh Baba, nifanye kama. Mwambie, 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 mwambie. Epasakatana masaya, repasaya dalawa. Wakinitazama, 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 Yesu nifinyange. Eh Baba. Jesus, Jesus. Hebu inua tu mikono yako juu. Hili neno ambalo nimezungumza ni neno ambalo ni Mungu mwenyewe amenipa kulisema. Wala nilikuwa sijapanga, lakini Mungu akaliweka ndani yangu. Akasema, waambie wanangu, niko karibu sana kurudi kulichukua kanisa. Lakini lazima wakubali kufa. Lazima wakubali kufa. Wokovu ni safari ambayo inahitaji kujikana na kumfuata. Hebu mwambie tu kitu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Mungu neno. Mwambie Mungu neno. Mwambie Mungu neno. Mwambie Mungu neno. Just speak a word to God. Just tell him something. Repasika yanda ramasaka ya. Reposika taramasaka taraboseke ye. Repasaka taramasakata. Ribosika yana. Kama ni neno la kuhusu, mwambie Bwana kitu. Kama ni neno la kuhusu, mwambie Bwana kitu. Kama ni neno ni la kwako, mwambie Bwana kitu, usinyamaze. Acha kinywa chako kiongee. Acha kinywa chako kiseme. Rapasakatarama.
Ambavyo watu duniani wanalia. Kwa nini tunaongea maneno ambayo watu duniani wanaongea? Kwa nini tunawaza kama watu duniani wanavyowaza? Ni kwa sababu tumekataa kubadilishwa neno la Mungu. Tumekataa kubadilishwa neno la Mungu. Tumekataa kubadilishwa neno la Mungu. Haitakusaidia. Nasikia moyo wangu unavuja damu. Nasikia moyo wangu, nasikia moyo. Mungu anasema kuna watu nataka watengeneze na mimi. Kuna watu, hebu njoo hapa madhabahuni kama unasikia kuna, sisemi kutubu, namaanisha tu kurejesha moyo wako kwa Mungu tena. Sisemi umetenda dhambi, lakini ni jinsi, kuna jinsi tu moyo wako umekuwa mzito. Nasikia Mungu anasema, hebu njoo tu mbele, piga magoti kwenye madhabahu, mwambie Bwana, niko hapa. Nirejeshe furaha ya wokovu, nimechoka. Ni kweli umepita kwenye mambo mazito, yamekuchosha, mengine yamekuvuruga, yamekunyima raha, yamekunyima furaha. Ni kama vile tu mtu ambaye hajaokoka, unawaza, unachoka. Hata Roho Mtakatifu amekuwa hawezi tena kuongea na wewe kwa sababu ya msongo wa vitu ulivyoshikilia kwenye moyo wako. Reposika yanda rekasakata kiti chako cha rehema
Nakitazama
magoti, magoti napiga kwake. Nisamehe. Maanisha tu, mwambie kiti chako cha rehema, kiti chako Baba, kiti chako Baba. Eh Baba, eh Baba, eh Baba, eh Baba. Mwambie, mwambie, mwambie. Reba Baba. Resakata ya Baba, saya Baba. Mwambie tu Yesu rejesha. Mwambie Yesu rejesha. Rejesha, rejesha. Kuna kitu unaona kinazaliwa ndani ya watu mliokuja hapa mbele. Kuna kitu naona kwenye ulimwengu wa roho, kuna kama watoto walizikwa. Yaani vitu viliuawa, alafu Mungu anavizaa. Anasema waambie niliwajua toka kwenye matumbo ya mama zao. Sikiliza, wokovu ni kitu cha kila siku, sio kitu cha siku moja. Biblia inasema walk onto your salvation with trembling and fear. Salvation ni kitu cha kuogopa na kutetemeka. Tunauisha mahusiano yetu na Mungu kila siku. Pale unapogundua kuna jinsi mambo hayaendi sawa, unamwambia Baba, kama mwanampotevu alivyosema, siwezi kula makombo na nguruwe wakati kwa baba yangu kuna chakula. Leo kuna watu tuko kanisani lakini tunakula makombo. We are in the church but we cannot experience the love of salvation. Tuko kwenye